Specialties are on the front line of your interests and why? First and foremost, dermatology, because I love all things skin. I love seeing people wakiwa wana ngozi nzuri, wakiwa wana take care of their skin based on their own skin needs, not just generally because maybe fulani ametumia kitu fulani na mimi nitumie, or people wakiwa na ugonjwa fulani wa ngozi, they just like to generalize. I like people to get treated on skin issues based on their specific skin issue. And then the second is psychiatry and or psychology, because napenda sana mambo ya mental health. I feel like I would know how to relate with people and actually help people and make a difference.
The first specialty is general surgery, simply because I like to cut. And nimekuwa katika sehemu ambazo nimeona surgery nyingi zikifanyika and I've seen very big life-saving surgeries. And from there nikapick a spot nikasema kwamba this is what I want to do. I want to save people's lives through surgery. And kitu cha pili ni public health. I want to specialize in public health because I have an interest kwenye research and I believe through research tunaweza tukapata solutions mbalimbali za kuweza kutatua changamoto zinazotokea katika jamii.
The first specialty will be psychiatry, since I'm interested. Alafu pia lately kumekuwa kuna wingu zito sana concerning awareness of mental health. Kwa nataka niweze kuwa advocate na pia niweze ku clear the air na niwaeleze watu what's really going on. And the second one will be interventional radiology. They use minimal invasive procedures, so napenda little manipulation. So that will be perfect.
Ya kwanza obstetrics and gynecology, kwa sababu I've been there wakati wamama wanapokea watoto wao through cesarean section, through SVD, na nimeona namna ambavyo kuna furaha mtoto akija kwa mzazi wake, and I've been part of that happiness. Kwa hiyo natamani kuwa na specialty ya obs and gyne, lakini pia orthopedic surgery. Orthopedic surgery kwa nini? Kwa sababu kumekuwa na ongezeko la trauma nyingi, road traffic accident zimeongezeka na uhitaji ni mkubwa. So I think with orthopedic surgery, hiyo itakuwa ni specialty yangu ya pili ambayo ningependa kuifanya.
What are your beliefs on fitness? I believe fitness is not just about the physical appearance. I believe fitness helps us in our social life because we meet people when we are partaking fitness activities. I believe fitness helps us with our mental health. Naamini fitness helps kuku, ni kama gundi ya maisha, yani vitu vyote utakavyovifanya ukiwa a fit person, it's just like they are amplified. Yeah, those are my beliefs on fitness.
Personally, I believe kuna two types of fitness, mental fitness and physical fitness. And in order for one to be fit, we have to have a balance or ecosystem between these two. Kwa hiyo, and physical fitness has its own modalities and mental fitness has its own modalities. But at the end of the day, vyote vinategemeana. So in order to be fit, we have to take care of our physical fitness and mental fitness.
One has to be mentally and physically fit. So these two things, they go together. And kwa hivyo, so you need to have positive mindset, you need to be physically active. But then I'm not that much of a fitness person, so I'll give you more tips when I'm good at it.
We have two parts ya fitness, ambayo ya kwanza we have the mental part na we have the physical part, lakini kikubwa tu ni kwamba the physical na mental part zinategemeana. Kwa for a person to be healthy lazima awe well mentally na physically. Kufanya mazoezi, kujihusisha na vitu ambavyo ni positive, ambavyo vinakujenga vizuri akili yako, ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya kuhakikisha tunakuwa na afya bora katika maisha yetu. That's all I can take.
If you could have any superpower related to medicine, what would it be and why? If I could have any superpower, I would want to be able to diagnose by touch. Yani nikimshika mtu tu, najua kwamba anaumwa nini. Yeah, I think that's the superpower I would want.
Something which I would really like kufanya ni kutengeneza artificial blood, simply because kuna uhaba au kuna uhitaji bado mkubwa sana wa damu. So ningekuwa naamini ningekuwa naweza kutengeneza artificial blood, ningeweza ku save a huge burden kwa watu, hata ile kuchangia, hata na muda ambapo watu watakuwa wachangii damu, mimi naweza kutengeneza na benki kangu ka damu, nachukua damu nawapa watu.
My greatest superpower will be taking away the pain and sadness from my clients and cast it away very far to make them comfortable.
We're talking of magic. Tunazungumzia something ambayo ni magic. Why? Kwa nini nisingekuwa na uwezo wa kumgusa mtu akapona akiwa na changamoto? I feel like that is the biggest superpower ambayo tunahitaji. The ability to touch and heal. Nadhani hiyo that's the best to me. Kwangu ni best.
In a world where laughter was the best medicine, what comedy show or stand-up routine would you prescribe to your patients and why? Comedy show, my current watch, Kim's Convenience. It's on Netflix. I would prescribe that one because in a world where there's a lot of moral decay, Kim's Convenience has tried to be very neutral and not push a hidden agenda. And stand-up comedian, I would prescribe Trevor Noah because he has very intelligent and relatable jokes, and I relate to him on a personal level. So yeah, those two.
I'll think I probably prescribe Big Bang Theory. It's a funny show and ni ya muda mrefu kidogo, so probably people will like it. And upande wa stand up nampenda Kevin Hart. Kevin Hart because the guy is funny and usually vitu anavyoviongea ni vitu vya maisha yake yeye mwenyewe, so I think I'll recommend Kevin Hart kwenye upande wa stand up.
For a stand-up routine, I will recommend Trevor Noah, since that guy is a genius, mentally genius, and is a natural comedian. And then on TV shows, I will recommend Friends, since it gives you the best laughter and it's therapeutic, and also most of the challenges they're facing are facing majority of the youth in our country. So I'll recommend that.
I'm not so much into the comedy shows. Sio mtazamaji sana, lakini I've been there times nimeangalia baadhi ya comedy shows ambazo nimeziona. Kuna jamaa anaitwa Trevor Noah. Trevor Noah is a good guy, anazungumzia maisha halisi ya Mwafrika, anazungumzia vitu ambavyo vinatokea. So despite ya kwamba sio mzuri sana, lakini I'd advise someone to watch him. Ni mzuri ukimsikiliza. I'm a meme guy. Napenda sana memes hizi fupi fupi. Lakini Trevor Noah is a good guy. He's a good guy to watch.
Describe Dr. Andrew in 3 words. Calm, composed, fun.
Andrew, mimi namuita professor kwa muda mrefu sana. He's a calm guy, he's organized and he's consistent. That's Andrew Nkya.
Andrew is calm, composed, and smart.
Describe Dr. Sebo in 3 words.
Dr. Sebo, I would say first, social, second one, smart, third one, beautiful.
Extremely beautiful, innovative, and hardworking.
Sebo. Sebo is beautiful. Sebo is brave. Sebo is nirudie tena.
Describe Dr. Rumbi in 3 words.
Well, Rumbi is brilliant, charming, and pretty smart.
Dr. Rumbi is smart. She's also talkative, but she's social also.
Rumbidzai is energetic, but also Rumbidzai is social and she's intelligent. She's intelligent.
Describe Dr. Hugo in 3 words.
Hugo is a life of a party, and he's generous, and he's pretty talkative.
He's energetic, he's talkative, he's confident.
Very social, wise, and intelligent. What 2 topics are you really looking forward to discuss and why? Okay, 2 topics. My first is body dysmorphia, mainly because a lot of women are suffering from this, but then they don't know the how, they don't know that they have it, and they don't know what to do when they have it. And the second topic would be basic skincare for both men and women, but focusing mainly on individualizing how to take care of one's skin.
The first topic probably is going to be about Non-communicable diseases au kwa Kiswahili tunasema magonjwa yasiyoambukiza. Hii imekuwa janga kubwa sana, sio kwa nchi yetu tu bali kwa nchi zote duniani. So hiyo ni topic ambayo ina upana wake na ina mambo yake mengi sana ya kuzungumzia. Kwa hiyo definitely that will be the first topic. Lakini topic ya pili pia itakuwa kuhusu addictive behaviors. Addictive behaviors, it's something ambayo nitapenda pia kuongelea kwa sababu kuna a lot of addictive behaviors in the society and kuna baadhi ambazo tukiweza kuzichanganua na kuziweka sawa tunaweza tukasaidia jamii kubwa.
I'm looking forward to discuss concerning sexual health and contraception, since watu wengi bado wana utata kwenye hilo swala. And then the other topic, I'll talk about mental health awareness. Jamani, it will be a hot topic, so I'm excited kuisubiria kwa hamu.
I'll choose the first one as awareness of mental health issues. Kwa sababu kumekuwa na ongezeko kubwa la watu kupoteza maisha, kujiua. Changamoto, watu wana frustration nyingi, lakini ni kwa sababu tu hakuna awareness kwenye jamii kuhusiana na changamoto za matatizo ya akili. Lakini jambo la pili ningezungumzia kuhusiana na non-communicable diseases, magonjwa ambayo sio ambukizi kama kisukari, kama pressure, ni baadhi ya magonjwa ambayo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vifo kufuatia matatizo hayo, tofauti na miaka mingi ambayo tumekuwa nayo nyuma. Kwa hiyo naona kuna umuhimu mkubwa sana wa kujadili haya mambo katika wakati huu ambao tuna mijadala hii.
As a doctor, what's the greatest lesson you have learned in your practice that you had not learned from books? Nilivyoanza practice nilijifunza kwamba ukiwa unatibu mtu, when you're treating someone, it's not just the disease that you're treating. Unakuwa una treat mindset yake, unakuwa una treat vitu alivyokuwaga amevipitia, unakuwa una set a basis for how atakuwa anakuwa anachukulia healthcare. So unavyokuwa unamtreat mtu, unavyokuwa unamtibu mtu, unatakiwa uzingatie kwamba kuna mambo mengi utakuwa unaya affect, including the family, including his work and everything else. So when you're treating someone, you have to put all these things into consideration. You're treating a whole human being who is social, mental, spiritual, physical, and not just the disease.
In my practice so far, I've learned to work as a team. So when I was studying, nilikuwa najua kwamba like daktari ndo anafanya kila kitu kuanzia mgonjwa anapoingia mpaka anapotoka, the whole management unafanya mwenyewe. Lakini kwenye practice in real sense ni kwamba mnasaidiana from daktari mwenyewe, nesi, pharmacist, lab technician, you all depend on each other. Kiasi cha kwamba mmoja akimess up, umecompromise the whole treatment ya mgonjwa. So teamwork is what I've learned best kwenye my practice so far.
There are many lessons I've learned from being a doctor, but the greatest of them all is the act of kindness. Through my practice and all the books I've read, there's not any book which has ever said the extent of kindness unatakiwa uwe nayo. So we need to practice kindness, and it helps, it makes a better place, hata the working environment gets better.
To be frank, kwenye maisha ya kupractice kuna vitu vingi nimejifunza, lakini one of the greatest lessons ambazo nimekuwa nazo ni wakati najifunza nikiwa shule, nilikuwa nafahamu kwamba wagonjwa tunawatibu wanaondoka nyumbani kwao, wanaendelea na maisha yao. Ila nikiwa kazini nimekuja kugundua kwamba kuna wakati maisha ya wagonjwa na ndugu zao yanakuwa sehemu ya maisha yetu. Unapomtibu mgonjwa akapona, ile furaha ambayo ndugu zake wanakuwa nayo au mgonjwa inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini kadhalika maumivu ambayo unayapitia. Kuna wakati unakaa na mgonjwa muda mrefu na unaona matibabu ya kumsaidia inakuumiza. Kwa hiyo tuna share feelings pamoja na wagonjwa na ndugu zao. At times mimi katika practice yangu nimefikia hatua ambayo pia nimelazimika kwenda kwenye baadhi ya misiba ya wagonjwa ambao nimekaa nao kwa muda mrefu. Nimekuwa na mawasiliano ya karibu na familia zao. Kwa hiyo nimeona namna ambavyo tunahusishwa moja kwa moja na matibabu ambayo tunatoa kwa wagonjwa. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho kimenifundisha na kimeniongezea motisha ya kuwatibu watu kama ndugu zangu, kila mmoja kumfanyia kama ambavyo nafanya kwa familia yangu.
If you are a patient on a medical drama TV show, which character would you want as your doctor and why? I would want Dr. House, guaranteed diagnosis. Yeah.
The character Which I would want to be my doctor, definitely itakuwa Conrad Hawkins. Na huyu jamaa yupo kwenye TV show moja inaitwa The Resident, kwa wale ambao mnafuatilia. Ni moja ya TV show kali sana inahusu medical, it's a medical drama TV show. So I like him because he's energetic, anaipenda kazi yake, anaifanya kazi yake kwa moyo. So definitely I would want him as my doctor.
I would want Dr. Conrad from The Resident. Simply, he's a brilliant one, and then anajua ku create a good doctor to patient relationship, which was just nice.
Medical drama TV show. No, sijai kuangalia. I'm so much into Theodore Bagwell things na hizi za kupigana na nini. Sio mtu sana wa TV, lakini hata hizi TV shows, no, it's not my part. I cannot, siwezi kuzungumzia hizo medical drama TV shows.
If you were to prescribe a healthy cocktail made of fruits or vegetables, what would be your secret recipe and why? Kwanza kabisa itoke Nature's. Alafu pili, I would want to infuse oranges, pineapples, a little bit of ginger, no sugar. Mainly because vitamin C, all of them help in skin, the skin will glow, and also it helps in immune boosting. And lastly, because vitamin C takes part in formation of blood, so it will also help in blood formation. Yeah.
Sasa hapo kwenye cocktail changamoto, siko vizuri sana kwenye masuala ya cocktail, lakini kwa haraka haraka the fruits ambayo ningetumia kuna nanasi, embe, unaweka huko na tangawizi kidogo. Kwa hiyo hivyo hapo ni just a simple juice. Kwa kwenye hizo nilizozitaja unaweza ukapata vitamin C, which is good for boosting immunity. Yeah, I think ndio hizo tu.
My secret recipe will be limao, maji, a little bit of ginger and sugar to taste. Kwa Kiingereza tunaita lemonade. Huwa inasaidia sana ku boost up your immunity na pia it is great for your skin. Ko that will be my cocktail.
Okay, let's take tende. Ningekuwa na cocktail ambayo ina tende ndani yake, ninge blend pamoja na korosho, nikaweka maziwa kidogo, lakini pia nikaweka na beetroot. The combination I feel like it's gonna be delicious, eh? Itakuwa na taste nzuri pia, lakini pia kuna vitu ambavyo nimevitaja naona vina faida nyingi. Tukiwa na beetroot, kuna watu ambao wana changamoto ya damu, upungufu wa damu, itawasaidia beetroot, lakini pia baadhi ya vitu nimevitaja vinasaidia pia kwenye ngozi, kuweka ngozi kuwa imara, kuwa safi. So I feel like nitamprescribia mtu hiyo cocktail aitumie. Yeah, hiyo ni that's my favorite.
Imagine you're in a medical emergency on a deserted island. Which three medical supplies would you want to have with you? Antibiotics, IV fluids, and anesthetic drugs.
I would want to have ya kwanza antibiotics, ya pili analgesics, ya tatu nadhani damu. Yeah, cha tatu ingekuwa ni damu.
Antibiotics, analgesic and Pentoch.
Actually, I would pick first antibiotic medication. Also, I'll go for analgesics. Finally, the muscle relaxants. The three, I'll pick the three. Pick the three.
If you had one more chance to give medical advice to the public, what would it be? To avoid a sedentary life. Watu wawe active physically and also mentally. So yeah, I would advise them to avoid a sedentary life.
Advice yangu moja kubwa ambayo ningependa kushauri watu itakuwa kuhusu kupunguza kuishi kitu kinaitwa sedentary lifestyle. So haya maisha ya the so-called sedentary lifestyle yana madhara yake kwenye jamii na hususan kwenye afya zetu. Kwa hiyo this is my biggest advice kwamba to reduce sedentary lifestyle.
My advice will be afya yako ndio utajiri wako. So tuwekeze kwenye afya, tule vizuri, tufanye mazoezi, tusisahau kwenda kwa wataalamu wa afya kwa ajili watusaidie.
That's it.
Mimi ningeshauri watu wazingatie mtindo wa maisha ambao wanaishi, ikiwa ni pamoja na shughuli wanazozifanya, ikihusisha mazoezi, ikihusisha mifumo mbalimbali ya kula, lakini pamoja na namna ambavyo wanajali afya zao, kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na afya zao. Kwa upande wa ulaji, mazoezi na mitindo ya maisha, hiyo ni sehemu ambayo kumekuwa na ongezeko la maradhi na vifo vingi sana kwa siku za karibuni. Kwa hiyo personal na feel kabisa kwamba ni sehemu ambayo watu inabidi waongeze jitihada ili kupunguza vifo vingi ambavyo vimesababishwa na matatizo haya ya magonjwa yasiyoambukizika siku hizi.
If you could organize a celebrity health fair, which famous personalities would you invite and what health-related activities would you have? Okay, I would invite Gigy Money. That's to begin with. I would also invite TID. I would invite Chidi Benz and probably Wema Sepetu. And the fair would be based mainly on mental health issues.
I think I would invite someone called Joel Nanauka. He's a good public speaker as well as a good life coach. He usually talks about success and how to attain success. So I would invite him to talk on the topic of healthy lifestyle. So I believe he would have some crucial points to talk about healthy lifestyle.
I would invite Vanessa Mdee, Diamond Platnumz, Brenda Kinemo, Salama Jabir, and my co-host. And the most topic we're going to discuss will be on how to cope up and dealing with the social pressure, since it's the topic whereby all of us are experiencing the same thing and it will be relatable to the society, I believe.
Okay, wa kwanza mimi ningemchagua Kaizi Sosa. Yeye anajiita babu wa kitaa. Lakini ningempata pia wa pili Dr. Mwaka. Hao ni watu wawili ambao ningetamani kuwa nao. Lakini the topic ambayo tungekuwa nayo siku hiyo, changamoto ya nguvu za kiume. Kumekuwa na ongezeko la tetesi nyingi mtaani, watu kila mtu anazungumza la kwake, mambo ni mengi na vijana wanahangaika. Lakini nadhani hao watu wawili wangenifaa sana kwa content ambazo wanazo. Hao ndio watu ambao ningefanya nao hiyo kazi kwa siku hiyo.
What's the best piece of advice you've received from a patient? Iruke kwanza. Yeah, tutarudi baadaye.
On advice, to be honest, I've received many advices, but kuna moja ambayo naikumbuka, ambayo mgonjwa mama kidogo alikuja nikamhudumia, na baada ya mwishoni tumeshamaliza treatment, nimeshamwandikia dawa, nataka kuondoka, akasema sasa mwanangu, we bado mdogo, kwa hiyo hakikisha mambo yako yote unakamilisha sasa hivi kabla hujaoa. Akaniambia hakikisha unajenga kabisa, hakikisha unanunua kama ni gari unataka kununua, hakikisha unafanya mambo yote. Nikamwambia sasa mama, miaka hii kama mingapi mpaka nije kuoa? Maana yake mbona kama nitakaa muda mrefu. Akasema wewe jitahidi tu hata mitatu au minne, lakini hakikisha unafanya kila kitu ndio unakuja kuoa. Basi tangia alivyoniambia hivyo kimekaa. Sasa sijui kama kweli kitawezekana au vipi, sijui.
Ni nyingi sana, so siwezi kukumbuka. Ni nyingi nimepewa na zote they were the best.
Nimepata shauri nyingi sana kwa wagonjwa wangu. Nimepata muda wa kukaa na wagonjwa karibu, kwa hiyo nimepata shauri nyingi sana kwa wagonjwa mbalimbali. Lakini ushauri ambao ninauishi ni niliambiwa na baadhi ya wagonjwa ambao nimekaa nao kwa muda mrefu, kuendelea kufanya kazi kwa moyo na kwa kujali, kuwapenda wagonjwa kama ndugu zako. Wanasema kumekuwa na upungufu mkubwa wa wagonjwa, wa madaktari wanaojali wagonjwa. Lakini kwa kazi ambayo nilifanya wakati fulani walinitia moyo, na ni ushauri ambao nimeuchukua kwenye maisha yangu na uishi. Kwa hiyo I'll take that katika fani yangu na nazidi kufanya kazi.